Mkuu wa wilaya Mafia Mheshimiwa Zephania Stefan Sumaye leo hii amewatembelea wadau mbalimbali wa utalii na kusikiliza changamoto wanazopitia katika ukuzaji wa sekta ya utalii hapa kisiwani Mafia, huku wadau wengi wakiomba msaada wa serikali ili waweze kuboreshiwa miundombinu pamoja na mazingira wezeshi.
Wahusika wanaohusiana na mazingira kushirikiana na TAMISEMI, labda nafikiri wakashirikiana na shule, angalau kila Jumamosi au Ijumaa shule zikawa na utaratibu wa kuzunguka maeneo ya fukwe za bahari kukusanya takataka. Nafikiri ingeweza kusaidia kupunguza uchafu.
Sahihi.
Na kwanza tu kimoja pia ingekuwa ni elimu kwao katika utunzaji mazingira.
Sahihi.
Ya,
Nafikiri swala hili bwana, tutashirikishana na mamlaka zinazohusika, lakini kubwa ni kutoa elimu kwa jamii, umuhimu wa usafi, umuhimu wa fukwe zetu, kufahamu kwamba hizi fukwe ni zetu, na swala la utupaji takataka saa hizi ni wanaita global pandemic, imekuwa ni janga la kidunia.
ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tunataka tuhamasishane vijana kuunda jogging clubs zitakazokuwa siku zingine zinafanya usafi wa mazingira. Aidha tunapanga ratiba kila Jumamosi asubuhi tunakimbia kwenye fukwe, lakini tukimaliza kukimbia basi tunafanya clean up, kujaribu kupunguza hili tatizo.
Ndio, ndio.
Tutaangalia namna ya kujaribu
Safi kabisa. Itakuwa vizuri sana
kugundua ni mbinu gani tunaweza kuzitumia. Wanafunzi pia ni muhimu kujua, lakini hatutamani kuvuruga ratiba yao kupata elimu, lakini tutatumia wananchi wa kawaida ambao hawa ndio wachafuzi, saa nyingine wavuvi, hivyo kuhamasishana kufanya usafi kwa pamoja.
kuwavuruga ratiba zao. Ndio. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Jambo jema sana.
Sawa sawa.
Na nafikiri kikubwa kuna eneo lingine upande wa pili wa kisiwa, maeneo ya Juani. Kule kuna kuwaga na mazalia ya kasa. Na kule tatizo la plastiki ni kubwa sana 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 sana. Nafikiri ukipata nafasi pia ukaenda kutembelea ukaangalia mazingira yalivyo, utashuhudia hali halisi ilivyo.
Sawa sawa.
Ya, na kipindi cha msimu maana kule ni mazalia ya kasa, kwa na msimu wa kasa unakuwa mwezi wa 6 mpaka wa 8. Na wageni wetu wanatoka wanaenda kule. Of course tunajaribu kuwashirikisha katika utunzaji wa mazingira, wanabeba plastic, wanabeba mifuko kwa ajili ya kuweka plastic, lakini hiyo peke yake haitoshi. Tunatakiwa tupate suluhisho la kudumu ambalo nafikiri ukishirikiana na wadau inaweza tukapata suluhisho.
Sawa. Tunaweza.
Ndio.
Pamoja. Kwa mfano wageni tunayo sasa hivi hapa wanatoka Marekani, wamefanya safari, wamefanya Kilimanjaro, unamaliza hapa sasa, wanazamia hapa.
Malizia hapa. Yeah. Tanzania.
Leo ni siku ya mwisho bahati mbaya, lakini wameshafanya kila kitu. Sasa unajua wameunganisha Mafia katika ile kitu ya
Corridor ya utalii.
Mafia hii nafanya peke yangu, wengine wanafanya kwa uchache sana, kwa sababu aina ya mchezo wenyewe ni wa gharama, ya equipment zake kidogo zina bei, labda set moja tu ya mtu mmoja kuvulia ita nzuri itakuwa kwenye milioni 5 mpaka milioni 7. Ni ile system moja tu ambayo mtu akishika. Sasa kuna wageni ambao wanakuja nazo, wale international groups ambao wamefanya booking. Kwa mfano kama sasa hivi tumeshaanza kuuza kwa mwezi wa 10 wa mwaka huu, maanake tutapita kipindi cha mvua hapa kati, mwezi wa 4, mwezi wa 5, alafu mwezi wa 6 na mwezi wa 7 tutaingia kipindi cha upepo. Hatuwezi huko tukaenda tutazama maanake. Kwa hiyo kishafika mwezi wa 8, mwezi wa 9 anaanza kupoa, mwezi wa 10 tunaingia baharini. Kwa hiyo bookings za wageni wa mwezi wa 10 mpaka mwisho wa mwaka na mwaka mwingine unaoanza ule mwaka 24 mpaka mwezi wa 4 tunamaliza pale, tunafunga season.
Island, sio Kinasi peke yake, sababu hoteli moja sehemu moja haiwezi ku ninafanya promotion ya Mafia Island kila wakati wana Mafia Island, lazima ndio, lakini kwa Watanzania wengi pia haijui Mafia yupo, wanajua Zanzibar, Pemba, lakini Mafia wapi? So iko promotion nyingi sasa hivi katika channel ya nani ministry ile
Safari Channel.
Safari Channel. Alafu story ya whale sharks kila siku ina sasa hivi watu naelewa wa Tanzania na nje. Problem ya market hayupo, lakini problem ni ya dunia, sio problem ya Tanzania au hali ya hewa au story kama hii. Problem ni problem ya dunia sasa hivi, inflation na vita Europe, so Sio problem naweza kumaliza sisi peke yake. Hapa hapa kwa sisi wafanyakazi Mafia, bei ya boga na bei ya nani chakula yote ishapanda mara mbili sasa, mara mbili kabisa, na mafuta pia ni problem. Lakini sisi na program ya kubadilisha engine ya boti, napata four stroke engine sababu natumia mafuta ndogo. So boti mbili kushabadilisha engine, nachukua four stroke kwa diving sababu natumia boti kwa diving mara nyingi. Alafu nafanya, najua biashara yote wanaweza kufunga kidogo efficiency na reduce costs na kama nafanya kazi mzuri. So we survive somehow, lakini next season sijui, because siku hizi watu nafanya booking chelewa, sio mapema, sababu maybe wanaogopa something, some problem inaingia kati na kupata nani cancellation na rejesha hela yote, kitu kama hii. Problem kubwa pia ni bei ya flight tu, lakini sisi nafanya kazi ya kupungua hii pamoja na company na industry. So wakati sisi namaliza hii kazi ya Mafia Island Tourism Organization, takaa na watu wa flights, alafu nazungumza naye kuhusu vipi flight schedule na bei, alafu tajaribu flight schedule kutoka Zanzibar. Sasa hivi tena ferry napata shida, nasikia starter haifanya kazi, watu na ndege yote imejaa sasa, sababu iko wawili wetu nakuja leo. Wanakwenda kwa ferry, lakini ferry mbovu, wanakimbia Dar es Salaam na bahati mzuri napata kiti. Lakini kawaida, everything is kawaida, no, sio problem kubwa. So we just keep doing what we do as much as possible. Jana ninakwenda kwa mkutano na EU kuhusu vipi hii, nakumbuka ile story ya Blue Economy Project nazungumza juzi. Mkutano mzuri sana jana, and I will at some stage I'll send you a briefing note for this one, because we hope to make application for Mafia Island katika hii project inaitwa Blue Economy. Iko program ya miaka 7, inaanza 21 nchi 25 chini ya program ya EU inaitwa RISE, R-I-S-E, kama like Rise Up. Lakini kwa Tanzania inaitwa Blue Economy. So coastal cities kama Kilwa, Lindi, Mtwara, Kilindoni lakini ndogo, Bagamoyo, Tanga, lakini Tanga kidogo tofauti sababu historia nani bomba ya mafuta hii ni
Nilivyowaambia kwamba mkae tayari, sehemu mnakuja ni kuna Marine Park na kuna fees ambayo mnatakiwa muwe mnalipa kila siku ya $23.6. Watu wote wakawa wamepotea, wakasema sisi hatuji kwa swala hilo. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunayo kama siku ile kwenye kikao tulivyoongea kwamba Marine Park inatupeleka pabaya. Ndiyo inatusaidia, inajenga, kuna nature, lakini inatupeleka pabaya kwamba tunaumia mno. Hii hapa hii group, umeiona hii group, mtandao kidogo unasumbua, ungeiona. Wamehost hoteli kwa wiki nzima, kwa mwezi mzima, lakini baada ya kuambia hivyo wameshindwa kuja. Na hii hoteli mimi naweza kuweka watu mpaka watu 19 hapa, lakini kuna watu wawili tu ndio wanaokaa humu ndani. Baada ya watu wawili hao hamna watu wengine tena mpaka tarehe 21 mwezi wa 3, watu wawili tu. Kwa hiyo challenge kubwa ambayo tunayo ni hicho, na kitu ambacho nataka kusema mimi ni hicho tu. Tujaribu kuifikiria hii Marine Park, tuiwekeni kwa mtindo mwingine. Kama mimi nilivyosema siku ile nilipomwambia yule bwana mhifadhi kwamba akija mtu mmoja ambaye anajua kuhifadhi bahari, wakija watu 100 wanaojua kuhifadhi bahari, kitu ni kile kile. Kwa sababu kama lengo kwenda kuangalia, sio lengo kwenda kuvunja lile jiwe, basi kitabaki kitu. Na Marine Park fees mimi naona tuingia kwa mtindo wa kiasi fulani cha pesa unatoa kwa kipindi chako chote chotaka kukaa. Kama Kama unalipa dola 30, dola 30, ukikaa siku moja, ukikaa siku nne, ukikaa siku nane, whatever, mwezi, lakini lipa kiasi hicho. Lakini hiki mtu ukishamwambia tu kila siku hawawezi tena, wanaogopa na wanashindwa.
Akitolea ufafanuzi juu ya changamoto za wadau hao wa utalii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mafia Zephania Sumaye amesema kuwa ili kuweza kuinua suala la utalii hapa Mafia ni vyema wadau kuungana kwa ajili ya kutangaza utalii huo.
Iligusa maeneo yale ambayo ni makubwa na ni ya kinchi, kwa sababu hawezi kugusa kila mahali.
Naam.
Sisi kama wadau wa utalii wa hapa kushirikiana na Marine Park, jana nimewaambia kwamba we need deliberate initiatives za kufanya Mafia ijulikane kila mahali.
Ndio. Sawa sawa.
Tukae chini, siku nikiwaita bana, njooni, natembeza bakuli, hebu tuchangie, tunahitaji cost hii, nimeshawaambia wafanye analysis.
Naam.
Tunataka unapotaka ingia Millard Ayo tangulie Mafia Island na Shark na hoteli na nini, sekunde 5 za lazima ile inalipiwa online.
Naam. Sawa sawa. Ndio.
Tunapozungumzia TBC 1, ITV, Safari Channel, National Geographic, ionekane mpaka duniani huko waweze kujua kuna island nzuri inaitwa Mafia, ina vitu hivi potential ambavyo kwingine havipo.
Naam.
Tukishai project nyie huko automatically overflow ya watalii itaongezeka.
Naam.
You will make business.
Ndio.
Kwa hiyo bana, nitakapotoa wito kwamba jamani, hebu njooni tuunganishe nguvu, halmashauri, Marine Park, wadau, bakuli yetu hii tunahitaji kiasi fulani, hebu tupambane, tui project irushwe, Mafia ionekane iko wapi, tuje mbio, utaona tu jinsi ambavyo inaweza ikatrigger utalii ukakua, nyie mkafanya biashara, Marine Park wakapata percent yao ambayo tutakuwa tushakubaliana, halmashauri ikapata mapato yake.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tuje mbio. Sawa sawa. Naam. Ndio. Sawa sawa.
Ndio ndicho tunachotaka. Changamoto zilizopo katika kazi unazokutana nazo, nafikiri utanieleza baadaye unakutana na changamoto gani ambazo unatamani labda sisi kama serikali tukusaidie katika uwekezaji wako huu ili uweze kupata faida zaidi.
Sawa.
Lakini nikupongeze pia kwa kuwa mzao uliotoka South Africa pamoja kuwekeza nyumbani. Unaona thamani ya mtu iko nyumbani kwao bana.
Kweli.
Hata ukiwa na magorofa mjini kama nyumbani hujajenga, usiku unarudishwa watakudharau. Kwa thamani iko nyumbani. Nashukuru sana kwa kukumbuka nyumbani.
Asante.
Lakini jambo lingine la msingi ambalo nilitamani sana na kila mdau nitamwambia ni kwamba Mafia kuna vitu ambavyo havipo kwenye bahari ya Hindi, ukanda mzima wa bahari ya Hindi karibu wote. Hata Zanzibar hamna shaka, si ndio?
Na kweli.
Lakini Mafia haijulikani, wala utalii wa Mafia haujulikani, wala value of diving. Mimi diving ninaanza kujua sasa hivi ndo naona kumbe watu wanataka kudive ili nini? Ukisogea kidogo tu hapo Morogoro hawaelewi kabisa diving ni kitu gani. Kwenda mpaka Arusha na utalii mkubwa, lakini bado utalii huu wa bahari haujatangazwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu kuwaconvince ninyi wadau wa utalii sana sana wa hapa Mafia, tutakapoamka tukasema jamani, hebu wadau wa sekta hii njooni tujadiliane tunaweza kufanyaje ili kuweza kukuza sekta yetu ya utalii. Wewe badala ya kupokea wageni booking ya mwezi wa 10 mpaka wa pili, itakiwa siku zote ziwe zimejaa, kwa sababu watu wanajua kuna utalii wa namna hii, utalii wa
Catch and release.
catch and release. Huo utalii tunahitaji kuutangaza, na kuutangaza ni gharama. Tunahitaji kutangaza kupitia social medias,
Mariam, naomba simu yangu hapo.
unaona social medias mbalimbali, kwenye blogs, kutengeneza documentary, kutengeneza hizi nini vipeperushi, journals, ili kuweza kuonyesha haya mambo ambayo yanafanyika humu yajulikane duniani kote.
Hii sio ya kwangu. Ndio.